Isaya sura ya 48 mstari wa 10 ndio ule nilikuwa nautafuta. 48 mstari wa 10, Biblia inasema, tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Mungu anachagua watu wake katika tanuru ya mateso. Watu wanataka wawe wakuu bila kupita kwenye tanuru ya mateso. Watu wanataka yani siku mbili ana kanisa la watu 2000. Kama ni hivyo itakuwa ni kanisa lililokusanywa na mapepo na majini. Lakini kanisa linalotengenezwa na Mungu lazima mtumishi atapita kwenye vipimo kabla ya kuaminiwa. Kwa hiyo lazima utapita kwenye mateso. Hakuna chochote cha Mungu duniani ambacho hakipimwi. Kwa hiyo lazima tumwombe Mungu hii namna. Nataka tumalizie namna ya tatu, ya nne kwenye prayer point yetu, ni kwamba wataalamu wa science ya wanyama na ndege wanasema tai anakaa peke yake, anakaa huko juu peke yake. Nikaja kujua katika maisha ya imani, watu wengi sana tunataka tuwe na watu wanaotusifu, tuwe na watu wanaotuambia sawa, tuwe na watu ambao sijui wanafanyaje. Hakuna mtu anayefika juu wa namna hiyo. You must be able to stand alone. Unapoamini jambo lako lisimamie. Waulize hata mabinti wanaofanikiwa kuolewa kwa misingi ya kimungu, wanavunjwa moyo na watu na wengine wa kanisani. Huwezi ukafanikiwa ukafika juu kwa kutegemea watu wa pembeni, kwa sababu anayemharibu nabii ni nabii mwenzake, anayemharibu mwinjilisti ni mwinjilisti mwenzake, anayemharibu muumini kanisani ni muumini mwenzake, anayemharibu mchungaji ni mchungaji mwenzake. You must be able to stand alone. Lakini watu tunapenda kutiwa maujinga na wenzetu, na tunadhani hiyo ndio hekima. Unatiwa maujinga na wenzako. Wewe umetoka zako Dar es Salaam, umependa kusali kanisa la Chemichemi za Uzima. Unakuta huko mtu asiyelipenda kanisa na yuko kanisani, anakuambia mambo, moyo wako unasinyaa. Huwezi kufika ulikotakiwa kufika, huwezi. Huko sijui kwenye kanisa kama letu hili Calvary Assemblies of God ni mtumishi, unakutana na mtumishi mwenzako anakuvunja moyo kwa sababu hakuna askofu askofu asiyo na mapungufu. Askofu wako wa jimbo anaweza kuwa na mapungufu, ukashuka moyo kwa sababu ya askofu wa jimbo, ukashuka moyo kwa sababu ya askofu wa kanda, ukashuka moyo kwa sababu ya askofu mkuu, ukashuka moyo kwa sababu ya katibu, ukashuka moyo kwa sababu ya mzee wa kanisa. You must understand, kuweza kuwa juu, you must be able to stand alone. Tai ndivyo alivyo, unapaa juu peke yako bila kusaidiwa, unasimama. Unapoelewa kwamba hili ndilo langu Mungu amesema, unalisimamia. Unatiwa moyo, hutiwi moyo, unalisimamia. Kuna anayekusaidia? Hakuna, unasimama nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo mimi na ushuhuda. Hili kanisa unaloliona hili lisingelikuwepo kama mimi nisingekuwa angalau kwa sehemu nimepewa kaneema hako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepita mambo mengi mpaka tumefika hapa na hatujafika tunakokwenda. Sasa na wewe kwenye chochote, iwe ni biashara, iwe ni masomo, iwe ni taaluma, iwe ni ajira, iwe ni siasa, hautafika juu bila wanaokupinga. Sasa usiposimama mwenyewe, stand alone as an eagle, ukapaa juu bila kutegemea ndege wengine, bila kutegemea wengine, hautafika. Sasa tuna prayer point yetu moja ya mwisho ni hii, ni Mungu, naomba unipe uwezo. Hiyo namba 4, andika. Naomba unipe uwezo wa kusimamia ninaloliamini, kusimama peke yangu kuhusu ninaloliamini mpaka liwe, bila kujali wengine wanasema nini. Hata wokovu utasimama nao. Kama ndugu zako wasiookoka wanasema utasimama. Moyo wako umependa kusali Chemichemi za Uzima, wenzako wanasema kanisa lingine lile ambalo wewe hutaki ndio wanakung'aniza uende. Kama hutasimama katika kile ulichoitiwa, katika kile unachoamini, hutaweza kufika. Nataka nikwambie, hutaweza kufika. Hata ndoa huwezi kuendelea nayo kama ni mtu wa mawazo mawili mawili kila saa. Lazima uwe umeamua kusimamia maamuzi yako, kama ni kufa na ufe, lakini unasimama na maamuzi yako. Hiyo ndiyo tabia ya tai, na ndiyo tunayoiomba ili tuweze kupaa juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tuombe, tumalizie. Prayer point nimeshakupa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Bwana akamwambia Abraham, weka jina lako wewe, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hebu sema, Mungu umeahidi kunifanya kuwa mtu mkuu na kunibariki na kulikuza jina langu, na umeahidi kunifanya kuwa baraka, na kwamba utawabariki wanibarikio, na wale wanaonilaani utawalaani, na jamaa za dunia watakujua kupitia maisha yangu. Katika jina la Yesu ninayaamini maneno haya. Hebu kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Rikataria mando rababosa agazinda rabagama ilaboria mando naramainda rekonda noramakulibika maikando nariamanda naramainda regozinda rabagama ilabo rigadaria rabagozinda rabagama ilabo rakataria rabakoshando naremayanda anzemendo naramagodiribiga maigando nariamando naramagozinda rekonta noramakosike. Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Nataka utakavyorudi nyumbani, kabla ya kulala, au kama wewe unaona kabla ya kulala utashindwa, basi baada ya kulala uamke, ikiwezekana saa 6 au saa 7 au saa 8, yarudie haya maombi tuliyoyafanya walau kwa saa moja, na urudi usome hili andiko la Mwanzo 12 mstari wa 1 mpaka wa 3. Endelea kutamka mbele za Mungu ya kwamba wewe ni mtu mkuu. Tai ni alama ya ukuu katika ulimwengu wa ndege, na kila unapozungumza habari ya ndege unazungumza habari ya spirits. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye as a spirit unapaswa kuwa kama tai, ambaye mambo yanapotokea Hautashindwa, utapaa juu. Watu wakuwekea vikwazo ofisini, utapaa juu. Vikwazo nyumbani, utapaa juu. Vikwazo kanisani, utapaa juu. Kwa maana wewe ni tai kama Mungu wako alivyo tai. Kesho maombi yetu ni ya mwanzo mpya, nitatoa maelezo. Kwa hiyo uje kesho uwahi, tutapata muda, lakini wakati huu tukiwa tumenyosha mikono yetu miwili juu, tuimbe tena ule wimbo, nipande juu milima yote, e Bwana. Nyosha mikono yako miwili juu, fumba macho yako. Imagine you are soaring higher and higher like an eagle. Wewe weka katika akili yako unapaa juu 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 sana kuliko milima yote, kama vile tai anavyopaa. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu.
Na endelea.
Ni wengine wanakuwa hawajui ni namba ngapi?
144.
144, tenzi za rohoni.
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana
Basi wakati huu nyosha mikono yako miwili juu, tumshukuru Mungu kwa haya ambayo tumeyaomba, lakini utaenda kuendelea nyumbani kwa sababu najua prayer points umeshaziandika. Unaomba, ukimaliza unakaa unatafakari. Jione mwenyewe ni tai na unapaa juu ya matatizo yako. Hakuna kikwazo kinachokuwa ni kikwazo kwa mtu wa rohoni. Ndio maana Petro hata alivyofungiwa gerezani alitoka bila gereza kufunguliwa. Ndio maana Paulo alifungiwa gerezani, lakini milango ya gereza ilifunguka yenyewe. Usifungiwe mahali na uchawi wala na mazingira wala na hali. Wewe toka, kwa sababu wewe ni tai, paa juu ya shida zako kwa jina la Yesu. Hilo andiko tuliojionyesha la Isaya 40 mstari wa 28 mpaka 31, kalisome tena, lirudie, lirudie, litafakari. Kinachofanya watu hatuoni matokeo ya Mungu kutoka kwenye neno la Mungu, hatupati muda wa kutafakari maneno ya Mungu. Unatulia, unatumia muda, unawaza na kuwazua hilo hilo andiko muda mrefu, halafu ingia kwenye maombi. Ukishaingia kwenye maombi, waza tena na kuwazua namna wewe unavyokuwa tai na unaruka milima yako. Kuna shida ya magonjwa, ona unairuka. Kuna shida ya fedha, ona unairuka. Kuna shida ya ndoa, ona unairuka. Kuna mikingamo kwenye huduma, ona unairuka. Halafu hautakuwa mtu wa kushikika. Wewe utakuwa vile Mungu alivyokusudia. Anayekulaani atalaaniwa, anayekubariki atabarikiwa, kwa maana Mungu amekufanya kuwa mtu mkuu. Tai ni mfalme katika ulimwengu wa ndege, kama alivyo simba ni mfalme kwenye ulimwengu wa hayawani, ulimwengu wa wanyama wa mwitu. Baba, tunasema asante kwa kila ambacho wewe umesema na sisi jioni ya leo. Baba, ninasihi mkono wako wenye nguvu ukaendelea kwa pamoja nasi, na makusudi yako Baba yakaendelee. Tunavyorudi nyumbani kwa maombi yetu haya, tunavyokwenda kufungua, Baba, tutie nguvu tena kwa maombi ya kesho, na hasa wakati wa usiku. Wape watu roho ya maombi, na wewe useme nao ukiwapa mwelekeo katika yale uliyowakusudia. Amen. Si kipaumbele sio kwenda mbinguni. Tuelewe kabisa, tunasikia injili za lele mama huko. Injili yetu ni injili ya kipaumbele cha Yesu. Kaa hapa hapa duniani, halafu umiliki na kutawala. Anakuja kuchukua watu wenye nguvu, sio watu wanaolialia na kusema Bwana nitwae mbinguni, kwa sababu hata hajasema tuombe atutwae, amesema tuombe yeye aje. Kila siku unapoomba ufalme wako uje. Kwa hiyo usiwe muumini legelege legelege lezelezi. Wakenya wana Kiswahili kibaya, wanasema nyoronyoro. Sio muumini nyoronyoro, uwe muumini mwenye nguvu. Wagogo wanasema mkamu. Sio muumini mlegelege, ni tai. Science ya zoology inamzungumza tai kuwa ni mnyama mwenye nguvu, ni ndege mwenye nguvu sana. Hata kama ni ndama anaweza kumchukua na kamnyakua akaenda naye. Hata kama ni samaki mkubwa kule chini ya bahari, kule baharini, anaingia baharini tai. Unajua ni ndege lakini anaingia baharini, anachukua windo lake na anapaa. Sio mchezo, na ndivyo unavyotakiwa kuwa. Lakini wewe unalialia, nisaidie, nisaidie. Hapana, wewe ni tai. Chukua mawindo yako halafu paa. Mazingira yanakuwa magumu, unangoja. Tai akiona anashindwa kupaa akiwa baharini, anangoja mawimbi. Wimbi likimpeleka juu, si baadaye maji ataenda chini, yeye anabaki huko juu, anapaa. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Come on.
Ni kulialia ni marufuku, kujihurumia hurumia ni marufuku. Mkristo aliye kama tai anakwenda juu bila kujali anatiwa moyo ama hatiwi moyo. Hebu sema amen. Basi kwa kuwa ni ibada, naomba chombo cha sadaka, mtolee Mungu sadaka.